Na tukiendelea kwamba wenyeji wa kijiji cha Ayatya katika eneo la Kerio Valley katika kaunti ya Baringo wameapa kuwaua ndovu wanaoharibu mimea yao.
Wenyeji hao waliojawa na hasira wamesema kuwa wamepoteza mali ya thamani kubwa kufuatia uharibifu huo katika mashamba yao, ambapo pia mifugo wao wamevamiwa na ndovu na kuuawa.
Na kuzidisha kidonda ni kuwa eneo hilo linakabiliwa na ukame na ukosefu wa maji, na hivyo wenyeji wanang'ang'ania lishe na maji na wanyamapori.
Wenyeji hao wanaitaka shirika la wanyamapori nchini KWS kuwazuia wanyamapori wanaovamia mashamba yao.
So ile jambo ambalo mimi naambia nyinyi watu wa media kuangazia ama tusaidie sisi, tunataka watu wa KWS kuamua ya kwamba kama watakuja kuchunga hao wanyama wakuja wachunga, na kama hawatakuja sisi tutachukua hatua mikononi yetu.
Mpaka ya game ni almost 20 kilometers. Sasa hii wanyama nakuja trespass kwa game reserve nakuja njia yetu, na tukiingia kwa game hao watu wa game wanatukamata, tume trespass, tumepatikana kwa game, na hii wanyama yao wana trespass. Sasa si tuandika agreement memorandum ya kwamba mimi nikipatikana kwa game nikamatwe, mnyama akipatikana kwa pande yangu sasa niue.
Hawa wanyama wameingia shamba, wamemaliza miti, wamemaliza ile nyasi, hata ilikuwa imekauka, lakini inasaidia ng'ombe. Tunaomba serikali na tunaomba kwa sababu hii maneno ya compensation, kwa sababu wenyeji wa hapa wamereport, wamepeleka report kwa chief, wamepeleka kwa KWS office, lakini hakuna response.